Wamewahi kupita katika mkoa huu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nimeondoka nacho bwana, Wanairinga ni watu ambao wana upendo mkubwa, ili jambo wamelipokea kwa ukubwa ambao sisi ambao tumetoka huku hatukutarajia, yani hatukutarajia wingi wa Wanairinga kwenye tamasha hili ambalo limetokea leo. Kwa kweli niendelee kumpongeza ndugu yangu Clement Mzize kwa kujitoa kurudisha kwa jamii, kwa watu wenye uhitaji. Ni jambo zuri, Wanairinga wamelipokea vizuri, imetupa hamasa pia na sisi wengine tuwe na ubunifu katika mambo mengine mengine ambayo kuhakikisha kwamba kipindi kama hivi ambapo tunapokuwa free kwa hiki kidogo ambacho tunapata kwa ushawishi ambao Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa nao kwa jamii, basi tuone namna gani tutafikia walengwa hasa kwa wale watu ambao wanahitaji. Kwa hiyo nimpongeze kiukweli, yani nimpongeze Clement Mzize. Ni tamasha yake la kwanza, lakini limekuwa kubwa zaidi ya matarajio hata ambavyo nadhani pia hata mwenyewe alitarajia.
Tumeona leo Mzize ametimiza ahadi kadhaa, ametoa mafuta kwa vijana wenzake ambao na wao pia ni maafisa usafirishaji ama bodaboda tumeweza kwa jina hilo, lakini pia ameonyesha ufundi wake kama alikuwa dereva kishandu, amempakia Ali Shabani Kamwe na kuzunguka naye karibia Iringa nzima akiwa na msafara mrefu sana wa vijana wengine, lakini pia ametuleta hapa hotelini kwenu na nyinyi mkawa sehemu ya kuvabika na ile shughuli. Unaona namna ambavyo Wanairinga sasa walivyopokea.
Yeah, of course, yeah, nimeona iko kitu kwa upendo wao, jinsi gani ambavyo wamelipokea hilo ili tukio kwa ujumla, lakini pia Clement Mzize kuonesha uhalisia wake ambapo wapi alipotoka. Nadhani hii pia itakuwa chachu kwa vijana ambao leo hii wanatamani kufika ambapo Clement Mzize amefika, waone kwamba katika mazingira ambayo huko walipo kwamba wanaweza kufika. Yani si kitu cha kukatisha tamaa. Haijalishi unafanya fundi ujenzi, haijalishi wewe ni bodaboda, haijalishi unajua maisha sasa hivi yanatupitisha katika engo ambayo wakati mwingine tunashindwa kuzifikia ndoto zetu kwa sababu ya aina lifestyle yetu jinsi tunaishi, kwamba kuna umri ambao tunafika sisi kama vijana, wakati ambao unahitajika kupambania ndoto, unabidi kwanza ujipambanie wewe mwenyewe kuona namna gani maisha kwanza yataenda. Kwa hiyo hiki ambacho Clement Mzize amekionyesha kwa jamii, hasa kwa Tanzania na taifa kwa ujumla, kwamba alikuwa bodaboda lakini leo yeye ameweza kufikia katika ndoto zake ambazo yeye mwenyewe alikuwa anaziwisha. Alikuwa zonzi lakini baadaye akawa bodaboda, lakini hakukata tamaa. Zilipotokea fursa za kujaribu trial huku na huku na huku akaenda, Mwenyezi Mungu amembariki, amefungua. Kwa hiyo nadhani pia ni funzo kwa bodaboda wengine na watu wengine ambao wanajishughulisha na shughuli nyingine mbalimbali, lakini malengo yao ni mpira, kwamba wasikate tamaa, ipo siku waendelee kupambana kwenye hiko ambacho wanapambania, lakini wasiache kufocus kwenye ndoto zao ambapo wanatamani kufika.
Msimu umetamatika na wewe ni mchezaji wa klabu ya Yanga, umechukua ubingwa mara ya 5, lakini umetumika kwenye sehemu ya msimu huu ukiwa kwa mkopo TRA United. Ulikuwa ni msimu namna gani kwako?
Yeah, of course, msimu ulikuwa ni mgumu. Unajua nimeanza kucheza ligi kuu sasa hivi, huu naweza nikasema ni msimu wangu karibia wa 6. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, yani ligi inazidi kuwa bora, ligi inazidi kuwa ushindani. Kipindi naanza na sasa hivi kwa